Sitaki kujua unapitia nini. Sitaki kujua unapitia jambo lako kwa ukubwa wa kiwango gani. Ninachojua ni kwamba ukiamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya lisilo kuwepo kwenye maisha yako likawepo, litakuwa kwa jina la Yesu. Ukiamini afya ambayo haipo kwenye mwili wako inaweza ikawepo kwa uwezo kutoka juu, inakuwa kwa jina la Yesu. Ukiamini dhambi zinazokusumbua zinaweza kufutwa na kupotea kabisa katika maisha yako, ukiamini inakuwa. Imani ya kwanza, Yesu atakapokuja hapa duniani ataikuta kwa watu wanaomsubiria. Ni imani ya kuamini visivyokuwepo vitakuwepo, hata kama bado havijakuwepo, wakati unaamini imani hiyo. Imani chanzo chake ni kusikia. Kuna watu wanasikiliza majungu muda mrefu, wanakuwa na imani katika majungu, maana imani chanzo chake ni kusikia. Kuna watu wanaamini katika ugomvi na mapambano, maisha yao yote yanakuwa ni magomvi na mapambano. Kuna watu wanaamini katika magonjwa, yaani maisha yao yote wanafuatilia magonjwa, ugonjwa huu, ugonjwa ule, jamani korona, sijui ni. Maisha yao yanakuwa na imani katika magonjwa, na imani katika magonjwa inatokea kwenye maisha yao. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hawa jamaa waliamini kwa neno la Kristo wanaweza wakaona, wanaweza wakaona tena.